Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen, lakini pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, utaangalia link kwenye description, utajoin kwa ajili ya motivation na utakutana na wenzako wengi. Leo nimekuandalia video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia hii strategy ya 200 exponential moving average bounce strategy. Yani soko likienda likija likigusa katika huu mstari wa 200 exponential moving average, tutabuy au tutasell. Kwa bounce ni kuweza kugusa. Kwa hiyo tutatumia hii strategy. Sasa ukiangalia hapa kwenye chati hapo juu sema you notice the price approaches the 200 and then bounce away and this present opportunity to enter the market. Yani kama soko likiwa linatembea katika hiyo direction kama unavyoona hapa, lipo katika hii uptrend, then likienda upward, then likifanya pullback ya downward, hapo unaweza ukawa una buy kama unavyoona hapo. Kwa hiyo soko likikaribia huu mstari wa 200 exponential moving average, tunakuwa tuna buy kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ungeweza kuweza kubuy hapo katika hiyo pointi ya kwanza, pointi ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo unakuwa una buy tu kila soko likiweza kugusa huu mstari wa 200 exponential moving average. Kwa kila inapokuwa ina bounce unakuwa una buy na unaona matokeo yake kama hayo hapo. Soko linakuwa linapanda kwa design kama unavyoona hapo. Maana soko likija likiweza kugonga huu mstari wa 200 exponential moving average, then wewe unakuwa una execute order za kuweza ku buy. Kwa hiyo hii strategy inafanya kazi hivi. Inapoenda soko linapogusa huu mstari wa 200 exponential moving average, huwa tunakuwa tuna buy au tuna sell kama soko likiwa lipo chini kwenye downtrend. Sasa ili uweze kupata probability kubwa, yani uwezekano mkubwa sana wa wewe kuweza kufanikiwa katika hiyo trade utakayo place, ni lazima uweze ukichora kama trend line au ukichora support and resistance. Kama utachora zile line au level support and resistance au trend line, utakuwa umepata signal ambayo ina ufanisi mkubwa sana na utaweza kutengeneza kiwango kizuri cha pesa. Kwa mfano ukiangalia hapa nimechora hii support kama unavyoona hapa, nimeichora hapa. Sasa nimeichora hii support, alafu kwa chini yake kuna huu mstari wa 200 exponential moving average kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hapa efficiency inakuwa ni kubwa sana, maana hii entry inafanya kazi kwa asilimia 99.9 kama itakuwa chini imegusa support, alafu kwa chini tena itakuwa imegusa huu mstari wa 200 exponential moving average. Kwa hiyo hii inakuwa ni entry ambayo ni nzuri. Unaangalia hapo soko lita move upward kama unavyoona hivyo. Kwa hii signal tunaiconfirm kwa kuweza kutumia support and resistance au trend line ili kuweza kuiongezea efficiency. Kwa hiyo unaweza ukatrade hivyo kwa kutumia hiyo 200 exponential moving average ikiwa ina bounce, ikibounce pale lazima pullback itatokea like that, alafu unachora area of support au resistance au trend line unaichora. Kwa hiyo unakuta unapata entry ambayo inakuwa ni quality, na maana ina probability kubwa ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo utakuwa umeweza ku make some cash kama utaweza kuweza kutumia hii strategy. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona namna gani soko linakuwa lina buy kama utaweza kutumia hii strategy kama unavyoona hapo. Ina maana pia ukiangalia hii line ya support kwa upande wa huko upande wa pili, hii support imebadilika, imekuwa resistance, na ndivyo inavyokuwa. Kama ikitokea hali kama hii, umechora support imekuwa ni ndefu, kama soko likaweza ku break ile support na likaendelea kwa upande wa pili, itakafanya pullback hapo, Ile support itageuka na kuweza kuwa resistance kama unavyoona kuna mshale wa zambarau. Hapa soko tena litareact, litasell kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo na ukiangalia hapo kwa juu kuna huu mstari wa 200 exponential moving average ambao limeenda limegonga kwa juu hapo, then limeshuka chini kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hii ndiyo 200 exponential moving average bounce strategy, jinsi inavyoweza kufanya kazi.